Wakiwa na mama Martha Karua. Sisi husema, Waswahili husema, mwenda pole hajikwai, na kawia ufanye nini? Ufike. Kitu kimoja, ile ukabila ya kupiga watu na chuki, kutoa watu kwa mashamba yao, kutoa watu kwa mabiashara yao, hiyo ndio tunalaana, tunakataa.
Haya, sawa sawa sawa.
Na hawa wa timu hiyo ni watu wa mambo hiyo. Tunataka Kenya iwe moja. Mkenya popote pale ako anajisikia ni Mkenya. Popote pale unafanya biashara unajisikia wewe ni Mkenya, sio dhuluma na kubaguliwa. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio sababu inaitwa Azimio la nini? La Umoja. Kama Mkenya anaenda Marekani, anaenda Europa, anafanya kazi huko bila kubaguliwa, kwa nini ubaguliwe ukiwa kwenu nyumbani?
Ukiuliza mtu mahali amepitia, moto tu na nduru ya ufisadi, hakuna kazi. Na kama si kweli, na wa challenge mtu aseme kijiji moja amepata sifa kwa kufanya kazi. Mimi nawaambia, kama wewe unaajiri driver, ukisikia ameangusha gari mara tatu, huwezi ukamwajiri. Lakini hii kazi ya umma unataka kuajiri driver ameangusha kila gari amepatiwa. Watu wetu tujihadhari sana, tukiingia kwa shimo nchi yetu haitatoka karne hii. Lakini kama unataka usaidizi kwako, kwa watoto wako, kwa vijana wetu, na mimi ni mama wa vijana, kwa wazee wetu, kwa jamii yote, njia ni moja, ni Azimio la Umoja ikiongozwa na Raila na Karua Odinga. La mwisho kabisa, katika Azimio tunasema heshima si utumwa. Uniheshimu ni kuheshimu, na nimewaheshimu sana hapa Nyahururu. Hatujasikia kelele kelele tukiongea. Mahali watu wanatumwa walete kelele, mimi nawapea changamoto. Kama wewe hutaki niongee, si ukuje na hiyo suti yako unipokonye nyuma hiyo. Bora bona wasumbua vijana wanyonge, bona wasumbua watu na shilingi 100, shilingi 200, na watoto wako ni wakubwa, si walete wawe ndio wanapiga nduru. Hizi mambo ya nduru, tuongee polepole kwa unyenyekevu tena. Na leo hata kama hukubaliani nami, ni haki yako na siwezi nikakulaumu. Kazi yako ni kukuongeleshea leo, kesho na kesho kutwa mpaka tusikizane. Sisi tunasema tumekuja kupanda, tutakuja kunyunyuza maji, tutakuja kupalilia, kisha tutavuna. Na tukimalizia hii Kenya yote, tunaomba kura ziwe pande moja, pande ya Azimio la Umoja. Sasa nikisema Azimio zote tuseme na tuonyeshe kwa mikono. Azimio! Azimio! Amani! Amani inawezekana. Ajira, ajira kwa watoto wetu.
Azimio, sinione kwa mikono basi niweze kukubali. Nione huko, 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 huko nyuma huko. Azimio! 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 Mimi naona yote ni Azimio.
Usikubali tena Kenya yote kutumwa mahali popote ati wewe uende ukavuruge mikutano ya wengine. Tuseme kwa sauti moja tukiwa hapo Nyahururu kwamba mtu ambaye anaenda kuvuruga mikutano ya mwenzake yeye ni bure kabisa. Sema bure kabisa. Sema bure kabisa. Nikimaliza.
Deputy President aende aseme Igwemete is the largest ward in Kenya.
Haya, Jose.
Tunataka Monica Njeri wa Wanjiku Kawanjiku.
Haya.
Na tungetaka tufanye kazi na mama, mumshike mkono, twende pamoja. Wanyahururu sawa?